Karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hicho cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 2 mwezi wa 12 mwaka 2025. Na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Pambazuko ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wakituambia wachunguzi ICC kutoka Tanzania wanakuja kufuatilia madai ya uhalifu. Habari kwa ukurasa wa 6 na wa 7 katika gazeti hili la Pambazuko. Wadau wataka Ridhiwani Kikwete ajiuzulu kupisha uchunguzi. Habari kwa ukurasa wa 25. Serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar shakani. Habari kwa ukurasa wa 16. Rais Daktari Samia, polisi msimkamate Askofu Gwajima. Habari kwa ukurasa wa 9. Rais Samia teta na vijana wenyewe. Habari kwa ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Lada kurasa za mbele wenyewe akituambia Mwigulu arudisha tumbua majipu ya John Pombe Magufuli. Habari kwa ukurasa wa 3. Vita ya madaraka ubabe vya tikisa. Habari kwa ukurasa wa 5. Mabilioni ya fedha yanavyofadhili uasi nchini. Habari kwa ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Nipashe kurasa za mbele wenyewe wakituambia askari magereza akamatwa tuhuma kumuua mkewe. Habari kwa ukurasa wa 5. Fedha za maadhimisho ukimwi za badilisho matumizi ya serikali. Habari kwa ukurasa wa 3. Jaji Chande hakuna atakayekwepa tume. Habari kwa ukurasa wa 2. Chadema yaingia hofu kinachojiri kwa Tundu Antipas Lissu gerezani. Habari kwa ukurasa wa 3. Rais Samia kuzungumza na wazee leo jijini Dar es Salaam. Habari kwa ukurasa wa 3. Koti yakataa kufuta kesi ya fidia gorofa lililoanguka Kariakoo. Habari kwa ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani Nipashe wakituambia mashabiki wa mzawadia Djigui Diarra. Habari kwa ukurasa wa 22. Pantev alalama wachezaji kucheza chini ya kiwango. Habari yake uko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la The Guardian kurasa za mbele wakituambia government NCSS move to at mind Tanzanite price declines. The news is on page 2. PMO calls for caution at AIDS remain key nation concerns. The news is on page 4. Zanzibar on track avert HIV infection by 2030. The news is on page 2. The Guardian katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Paqueta critics FA after the card for lack of support during sport fishing. Globe, the news is on page 22. Dar es Salaam Young Africa return to Premier League duty after CAF Champions League boost. The news is on page 22. Simba Sports Club come at Champions League group stage defeat Mount. The news is on page 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele wakituambia Sheta vigogo kidedea umea Dar es Salaam, Mbeya, Arusha, Tanga. Habari iko kurasa wa 21. Askari magereza mbaloni akidaiwa kuua mpenzi. Habari iko kurasa wa 4. Rais Samia kuhutubia taifa leo. Habari iko kurasa wa 4. Mahakama yatupa pingamizi la wamiliki gorofa Kariakoo. Habari iko kurasa wa 2. Tume msitume kabla ya kazi. Habari iko kurasa wa 3. Tume yatoa kauli msitu tume kabla ya kazi. Jaji Chande ahidi uwazi, uadilifu na ripoti hadharani. Aweka na afichua atakayetajwa kuhusika, awaita wadau kushirikiana na tume. Habari yake iko ukurasa wa 3. JK aguswa mtoto wa bodaboda King'ala UDSM. Habari iko ukurasa wa 2. Serikali yataka ubunifu fedha za ukimwi, yatumia bilioni 100 mchakato kubadili maambukizi ya VVU. Habari iko ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani ya habari leo, gwiji la habari Tanzania wakituambia wakufunzi mazoezi ya viungo wapewa neno. Habari kwa ukurasa wa 21. Slot Salah bado muhimu Liverpool. Habari yake kwa ukurasa wa 22. Pantev wa Mbogo kipigo tena Simba Sports Club. Habari kwa ukurasa wa 22. Mashujaa lazimishwa sare nyumbani. Habari kwa ukurasa wa 22. Kocha Serengeti Boys yapania ubingwa CECAFA. Habari kwa ukurasa wa 22. Daily News ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Presidential Inquiry Commissioner, we will leave no stone unturned. The news is on page 4. ARV supply granted as HIV funding tightness. The news is on page 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Zanzibar Leo kurasa za mbele wenyewe wakituambia tutaendelea kufungua milango kwa wawekezaji, Daktari Mwinyi. Habari kwa kurasa wa 4. Tume itafanya uchunguzi wa kina wa wazi, Jaji Chande. Habari kwa kurasa wa 3.
Daktari Mwinyi aishukuru India, habari kwa ukurasa wa 3. Daktari Samia kulihutubia taifa leo, habari kwa ukurasa wa 2. Tumeazimia kuushinda ukimwi ifikapo 2030 Ahmed, habari kwa ukurasa wa 2. Na katika michezo na burudani Zanzibar leo wanatuambia Waziri Pembe ahimiza usimamizi mzuri utamaduni wa Mzanzibari, habari kwa ukurasa wa 8. Pantev awacharukia wachezaji Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 22. Azam jino kwa jino na Singida Black Stars kesho, habari kwa ukurasa wa 22. KMK imeendelea kuteseka ligi kuu, habari kwa ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani kurasa za mbele wakituambia Elie Mpanzu kikaangoni ya haua so watajwa, habari kwa ukurasa wa 21. Osman Bey Mwamba alianzisha katika uamina mitindo, habari kwa ukurasa wa 12. Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika za rudi mzigoni, habari yao iko ukurasa wa 22. Jobu tulieni mambo bado, habari yake iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Mwananchi kurasa za mbele kutuambia kwa nini Askofu Gwajima, habari yake iko kurasa wa 4. Tunajua mnachotaka, habari iko kurasa wa 22. Ni kauli ya Jaji Chande, habari yake iko kurasa wa 6. Macho kwa Samia, Samia Suluhu Hassan leo wazee wa Dar es Salaam, habari iko kurasa wa 22. Vigogo wafyekwa umea CCM sura mpya za chomoza, habari yake iko kurasa wa 3. Hukumu kesi ya rasilimali kuamua hatima ya Chadema, habari iko kurasa wa 5. The Citizen kurasa za mbele wenyewe wakituambia Othman we will leave no stone unturned any problems news is on page 2. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Jamhuri kurasa za mbele wenyewe wakituambia msimamo wa Chadema tume ya Rais Samia, habari kwa ukurasa wa 12. Tatizo la mabeberu ni sisi wenyewe, habari kwa ukurasa wa 15. Wito wa amani, habari yake iko ukurasa wa 2. Wawekezaji aidanganya uhamiaji bima ya afya, habari iko ukurasa wa 3. Toa haki ya wengine kabla ya kudai ya kwako, habari iko ukurasa wa 19. Jamhuri katika michezo na burudani wakituambia kisa cha Fid Q Ngwea ndani ya studio, habari iko ukurasa wa 23. Hatima Simba Sports Club Dar es Salaam Yanga Afrika, habari yao iko ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika Kafu Simba Sports Club na katiba, habari iko ukurasa wa 22. Majira wenyewe kurasa za mbele wakituambia polisi Mwanza waendesha msako maeneo ya mapango, habari iko ukurasa wa 3. Macho na masikio yote kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan leo jijini Dar es Salaam akiteta na wazee, habari yake iko ukurasa wa 2. Rais Mwinyi akaribisha wawekezaji wa kimataifa, habari iko ukurasa wa 4. Tumeanza uchunguzi matukio vurugu Oktoba 29, habari iko ukurasa wa 4. Wateja iliyokuwa benki FBME walipo 30% ya awamu ya 3, habari iko ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani wenyewe wakituambia kocha Simba Sports Club wafunguka kichapo dhidi ya Stade Malien, akili wachezaji kucheza chini ya kiwango warejea, habari iko ukurasa wa 22. Tanzania ambulia patupu waamuzi wa AFCON Morocco, habari iko ukurasa wa 22. Uhuru ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wenyewe akituambia TRA yatoa siku 30 watu waliochakuliwa bidhaa zao forodhani, habari iko ukurasa wa 7. Rais Daktari Mwinyi anadi fursa Zanzibar, habari iko ukurasa wa 4. Kesi ya mawaziri ya waibua wasomi, habari iko ukurasa wa 3. Tume yataja mambo 6 itakayofanyia kazi, habari iko ukurasa wa 4. Wasira atoa kauli vijana msikubali kutumika kuvuruga amani, habari iko ukurasa wa 4. Rais Samia kuzungumza na wazee wa Dar es Salaam leo, habari iko ukurasa wa 3. Gazeti la Uhuru ndo katika kulikamata katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Pantev wataja sababu Simba Sports Club kupoteza Champion League, habari iko ukurasa wa 22. Deco amtaja Rashford, habari iko ukurasa wa 22. Singida Black Stars yageukia Azam FC katika mechi itayopigwa kesho, habari yao iko ukurasa wa 22. Kibadeni Mongela waishauri Simba Sports Club, habari iko ukurasa wa 22. Jamvi la Habari ndo gazeti na kwenda kulikamata hapo, huku kurasa za mbele wakituambia mwelekeo wa nchi, Daktari Samia anapokutana na wazee wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam leo, habari iko ukurasa wa 4. Maswali makubwa yanayoitikisa nchi leo, habari iko ukurasa wa 4. Jamvi la Habari katika michezo na burudani wenyewe wakituambia gundu la Simba Sports Club kupigwa limeanzia hapa, habari yake iko ukurasa wa 22. Baada ya vipigo Ibenge avunja ukimya Azam FC, habari yake iko ukurasa wa 22.
Tanzania Leo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huko kurasa za mbele wakituambia tume huru vurugu uchaguzi yaja na nguzo 5 za uchunguzi, habari yake iko kurasa wa pili. Samia kuunganisha kuliponya taifa leo, habari iko kurasa 8. Wasira yapo mataifa yanayoumizwa na kasi ya maendeleo ya Tanzania, habari iko kurasa wa pili. Rais Daktari Mwinyi akaribisha wawekezaji wa kimataifa Zanzibar, habari iko kurasa wa pili. Tanzania Leo katika michezo na burudani wenyewe wakituambia mashujaa Coastal Union hakuna mbabe, habari yao iko kurasa 22. Simba Sports Club kupitisha fagio, mastaa wa kimataifa wawekwa mtegoni, habari yake iko kurasa 22. Kiboko ya Simba Sports Club yatajwa kuja Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko kurasa 22. Na katika gazeti la Taifa Leo kurasa za michezo na burudani wenyewe wakituambia Chelsea yaibua ujanja wa Arsenal, habari iko kurasa 20. Blanda nyingine agachagua, habari iko kurasa 21. Sauti Yetu ndo gazeti na kwenda kulikamata hapo huku kurasa za mbele wakituambia mbunge Abudi amwagia sifa Matengo, habari iko kurasa wa 4. Rais Daktari Mwinyi anadi fursa za uwekezaji Zanzibar, habari iko kurasa wa 4. Jaji Chande tutapimwa uadilifu kwa matokeo ya tume, habari iko kurasa wa pili. Rais Daktari Samia hana kwa hana na wazee wa Dar es Salaam leo, habari iko kurasa wa 3. Daktari Dugange Nemsi ongezeni kasi kudhibiti kelele, habari iko kurasa wa 2. Wa Machinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Daktari Mwinyi aishukuru serikali ya India kwa misaada, habari iko kurasa wa 4. Tume ya Jaji Chande kazini, habari iko kurasa wa 2. Oryx Gesi yaahidi miundombinu bora kwa Watanzania, habari iko kurasa wa 8. Rais Samia kulihutubia taifa kupitia wazee wa Dar es Salaam leo, habari iko kurasa wa 3. Askofu Daktari Chilongani awataka waumini kushiriki maombi kwa taifa, habari iko kurasa wa 2. Wamachinga katika michezo na burudani wenyewe wakituambia benchi ka Dar es Salaam Yanga Afrika wanavuka makundi CAF Champions League, habari yake iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club tunajipanga na ligi kuu, habari iko ukurasa wa 22. Makau washinda ujumbe TPLB, habari iko ukurasa wa 22. Mchezo wa kuvuka kama kivutio Shimuta, habari iko ukurasa wa 22. Aisha Masaka anukia Hispania, habari yake iko ukurasa wa 22. Raia Mzalendo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapo kurasa za mbele wakituambia Rais Daktari Samia kuzungumza na wazee wa Dar es Salaam leo, habari kwa kurasa 3. Rais Mwinyi aishukuru serikali ya India kwa misaada Zanzibar, habari kwa kurasa 3. Jaji Chande tume yangu ni huru, asema haitafanya kazi kwa shinikizo la mtu yoyote, habari yake iko kurasa 2. Dugange aiagiza NEMC kuimarisha udhibiti wa kelele uchafuzi, habari kwa kurasa wa 8. Oryx Gas yaahidi kupanua mtandao wake, habari kwa kurasa wa 4. CBE yashika nafasi ya 8 vyuo vikuu bora, habari kwa kurasa wa 3. Mwananchi Huru ndo gazeti na kwenda kulikamata hapo huku kurasa za mbele wakituambia Rais Samia uso kwa uso na wazee wa Dar es Salaam leo, habari kwa kurasa wa 2. Tume ya vurugu za Oktoba 29 yaomba ushirikiano kusaidia uchunguzi, habari kwa ukurasa wa 4. Ubunifu wa CBE watoa fursa ya mafunzo wanafunzi wake FCC, habari kwa ukurasa wa 3. CBE kujenga kampasi mpya Kilimanjaro, habari kwa ukurasa wa 4. Ni katika gazeti la Tanzania Leo kurasa za mbele wakituambia tume ya kuchunguza vurugu za Oktoba 29 yaingia kazini, itachukua siku 90 kukabidhi ripoti yake. Vigogo wahojiwa, habari kwa ukurasa wa 4. Rais Daktari Samia kuhutubia taifa leo, habari kwa ukurasa wa 2. Spika afanya mazungumzo na naibu balozi Marekani nchini Tanzania, habari kwa ukurasa wa 3. Tanzania katika michezo na burudani wakituambia Coastal Union Mashujaa FC zatoka suluhu, habari kwa ukurasa wa 14. Simba Sports Club kutua leo kutokea Mali, habari yake kwa ukurasa wa 22. Azam FC Singida Black Stars kuumana kesho, habari yao iko ukurasa wa 22. Betpawa ya mwaga milioni 317 kwenye locker room bonus, habari yake iko ukurasa wa 22. Mwanahabari ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa huku kurasa za mbele wakituambia Rais Samia kukutana na wazee wa Dar es Salaam leo kulihutubia taifa, habari yake huko ukurasa wa 2. Dawa za ARV zinapatikana kwa 100% nchini Lukuvi, habari kwa ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani, Maxime KMC ni suala la muda, habari kwa ukurasa wa 22. Kocha Dar es Salaam Yanga Afrika kuongeza dozi kwa nyota wake, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club sasa hesabu za vidoleni, habari kwa ukurasa wa 22.